Tunamshukuru Mungu kwa sababu Roho Mtakatifu yupo katikati yetu, na tutaendelea na mafundisho ya neno la Mungu. Na somo letu ambalo tutaendelea nalo, ambalo ni la muhimu sana katika maisha ya mtu aliyeokoka, ambaye nakumbuka nilianza kulianzia siku ya Jumanne, linahusu maombi. Sema maombi. Sema maombi. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni somo la muhimu sana katika maisha ya mtu aliyeokoka. Maombi ni muhimu sana tena sana. Maombi tumesema ni mawasiliano kati yetu na Mungu. Na sisi tunatakiwa kuwa na mawasiliano endelevu kati yetu sisi na Mungu. Kwa hiyo maombi yanajenga uhusiano wetu na Mungu. Tunapoendelea kuwasiliana yeye sisi na Mungu wetu, tunaendelea kujenga mahusiano yetu na Mungu. Tunapoomba tunaendelea kuimarisha mahusiano yetu na Mungu wetu na upendo wake kwetu na kwake. Kwa hiyo maombi ni mawasiliano kati ya sisi na Mungu wetu. Maombi yanajenga uhusiano wetu na Mungu wetu. Tunapoendelea kuomba, tunaimarisha uhusiano wetu na Mungu wetu. Maombi ni muhimu sana. Na tunajua katika kanuni ambazo mtumishi wa Mungu ametufundisha za kujenga madhabahu, akasema moja kati ya kanuni ya kujenga madhabahu ni maombi. Tunajenga madhabahu kwa njia ya maombi. Nikasoma ushuhuda wa mtu mmoja alikuwa anasisitiza kwa habari ya maombi. Akataka watu tuone umuhimu wa maombi. Bila maombi hakuna maisha kwa mtu aliyeokoka. Ni lazima yawepo mawasiliano. Akasema ni mfano na mtu na mke wake, ni lazima wawe na mawasiliano ya mara kwa mara. Ndivyo ambavyo na sisi tunatakiwa kuwa na mawasiliano ya mara kwa mara na nani? Na Mungu wetu. Akatoa pia ushuhuda wake kwamba alikuwa anapata changamoto usiku wakati wa kulala, akawa hawezi kupumua vizuri. Kwa hiyo akatengenezewa mtambo ambao alikuwa anauweka kwenye pua yake ili umsaidie kupumua. Mara ya kwanza alipoanza kutumia ule mtambo ulimpa shida kidogo, lakini baadaye akazoea, akawa hawezi tena kupumua bila nini? Bila ule mtambo. Akasema umuhimu wa maombi kwa mtu aliyeokoka ni kama ile mashine ambayo yeye bila kuwa nayo hawezi kupumua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maombi akasema ni mashine inayomsaidia mtu kuweza kufanya nini? Kupumua. Usipoomba hauwezi kupumua. Watu wengi wamekosa kupumua, wamekosa nguvu za kiroho, na hata wengi wameanguka katika maisha yao ya utakatifu kwa sababu ya nini? Maombi. Na mimi nataka nikwambie mtu wa Mungu, hauwezi kusimama katika nyakati tulizonazo kama wewe hautakuwa mtu wa maombi. Maana yake maombi ni namna ya kupumua. Usipoomba maana yake huwezi kupumua. Na mtu asiyeweza kupumua lazima anakufa. Watu wengi wanakufa kiroho kwa sababu hawawezi kupumua. Hawapumui kwa sababu hawaombi. Maombi ni muhimu sana katika maisha yetu. Lazima tuhakikishe kwamba tunakuwa na mawasiliano. Na nataka nikwambie maombi ni vita. Sema maombi ni vita. Na ndio maana hata ukipanga kwamba mimi nitakuwa naamka saa 9 kuomba, unashangaa unapitiliza, hauombi. Mtu mwingine ataona afadhali afanye kazi nyingine lakini sio nini? Sio maombi. Bwana asifiwe. Wapendwa, hata Yesu mwenyewe hakufanya kitu chochote hapa duniani. Na yeye ni Mungu, si ndio? Yesu ni Mungu 100% na ni mwanadamu 100% katika uwepo wake hapa duniani. Lakini hakufanya kitu chochote bila kuwa na mawasiliano na Baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Hakufanya chochote bila kuwa na mawasiliano na Baba yake. Kwa faida ya wale ambao hawakuwepo siku ile ya Jumanne, nilisema maombi ni njia ya kufanya mawasiliano yetu na Mungu. Lakini nikasema kwa nini lazima tuombe? Kwa nini lazima tuombe? Mungu si anajua mahitaji yetu?
Mungu si anajua kutoka kwetu na kuingia kwetu? Mungu anatujua. Kwa nini Mungu aseme lazima tuombe? Mtu mwingine anaweza kuwaza kwa kila wakati wanasema tuombe, tuombe, wanazungumzia tu maombi, maombi, maombi. Kwa nini tuombe? Nikazungumza siku ile kwamba hii ni moja kati ya hoja muhimu sana. Kwa nini lazima tuombe? Kwamba Mungu hawezi kufanya chochote bila sisi kuomba. Mungu hawezi kufanya kitu chochote hapa duniani bila sisi kuomba. Anaweza kajua ya kwamba kuna jambo fulani linatakiwa kufanyika, lakini anataka sisi tufanye nini? Anataka sisi tuombe. Anataka sisi tuombe. Hawezi kufanya kitu chochote. Nikasema jamani, Mungu hajipingi. Mungu ni Mungu ambaye ni mwaminifu. Akisema amesema. Amesema katika Zaburi ya 115 tuliona kwamba mbingu ni mbingu za Mungu, lakini dunia amewapa wanadamu. Sisi Mungu ametupa dunia. Pale ukiangalia kitabu cha Mwanzo katika ile sura ya kwanza mstari wa 26, mstari wa 27 mpaka 28, nikasema tumejifunza sana, mtumishi wa Mungu ametufundisha sana wakati anazungumza kwa habari ya somo la kumiliki na kutawala, kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu kwa sura yake na kwa mfano wake, akamtamkia neno la baraka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla akasema na tufanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, ili akatawale ndege wa angani, samaki wa baharini, wanyama wa kondeni. Kwa hiyo Mungu akamuumba mwanadamu ili awe nini? Awe mtawala, na akamtamkia neno la baraka kwamba anatakiwa kuzaa, anatakiwa kuongezeka, anatakiwa kutiisha, anatakiwa kumiliki. Kwa hiyo sawasawa na neno la Mungu kwamba Mungu amesema ya kwamba mbingu ni mbingu za kwake, lakini dunia ametuachia sisi wanadamu. Bwana asifiwe. Hebu kwa faida ya wale ambao hawakuwepo ile siku tusome katika hiyo Zaburi ya 115 katika mstari wa 16. Anasema mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Tuseme wote, mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Turudie tena, mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Wanadamu wenyewe ni wakina nani? Ni sisi hapa ndio ambao Mungu ametupa nchi. Yeye amechukua mbingu na sisi ametupa nchi. Kwa hiyo ili Mungu afanye jambo lolote hapa kwenye nchi, lazima mwanadamu atake. Lazima mimi nitake Mungu afanye. Lazima mwanadamu ampe ruhusa Mungu ya kufanya kitu hapa duniani. Na ndio maana ni lazima tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema hivi, ndio maana lazima tuombe. Lakini nikasema pia kwamba lilipotokea anguko, anguko lilitokea, wote tunajua historia ya anguko, kwamba Adamu akaacha kumtii Mungu kwa sababu shetani alimdanganya, akautilia mashaka upendo wa Mungu. Unajua mwanadamu aliutilia mashaka upendo wa nani? Wa Mungu. Na akakubaliana na shetani akamdanganya kwamba Mungu anawadanganya kwamba mtakapokula katika mti huu hamtakufa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua siku zote shetani huja kwenye maisha yetu kwa namna ya hila. Na nataka nikwambie, shetani hawezi kufanya kitu chochote kwenye maisha yako, ni pale anapofanikiwa kukudanganya. Nguvu anayotumia ni nguvu ya uongo. Bwana asifiwe. Shetani anatumia nguvu ya uongo, hana nguvu yoyote. Na hasa pale ambapo Yesu alikuja akaturejeshea ile mamlaka, akaturejeshea ule utawala. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati mwanadamu alipoanguka alidondosha fimbo ya utawala, alidondosha ile fimbo ya mamlaka, na shetani akajiokotezea akawa anatawala. Lakini atukuzwe Mungu kwa sababu ya upendo wake wa ajabu.
Ambao ametupenda sisi wanadamu, upendo usio na mipaka, upendo ulio mkuu, akaja akapambana na akaturejeshea ile mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wapendwa, sasa hivi jamani, akili zetu zikubali, akili zetu zisikubali, sisi ni watawala katika nchi. Sisi tunamiliki juu ya nchi. Ufunuo inasema ya kwamba yeye huyo alichinjwa akamnunulia watu wa kila kabila, watu wa kila rangi, watu wa kila taifa, nao wanamiliki juu ya nchi. Sema sisi tunamiliki juu ya nchi. Tuko kwenye nchi gani watu wa Mungu? Ni nchi hii ya Tanzania. Unajua kinachokupa shida mimi na wewe ni kuliamini neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuliamini neno la nani? Na shetani ndio anakuja kwenye namna hiyo, anatufanya tunatilia mashaka neno la nani? Na kama vile alivyotokea kwa nani, kwa Hawa, akamfanya alitilie mashaka neno la Mungu. Kwani Mungu aliwaambia uongo jamani? Aliwaambia mtakapokula matunda ya mti huu, nasema hakika mtafanya nini? Mtakufa. Hakika mtakufa. Kwa hiyo Mungu aliwaambia ukweli. Siku zote adui anapokuja kwenye maisha yetu, anakuja kwa namna ya hila, anakuja kwa namna ya udanganyifu, anakuja kutufanya tuitilie mashaka kweli ya Mungu, anakuja kutufanya tulitilie mashaka neno la nani? Neno la Mungu. Kwa sababu hilo neno la Mungu ndiyo maisha yetu sisi. Hatuna maisha bila neno la Mungu. Na ndio maana mwenyewe hata wakati anamtokea pale alipokuwa ameenda nyikani, akamwambia mtu haishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linaloendelea kutoka katika kinywa cha nani? Katika kinywa cha Mungu. Mwanadamu ni mwili na roho, na roho yake inatakiwa ile neno la Mungu. Kama ambavyo mwili unatakiwa kunywa chai asubuhi na mchana kula chakula na jioni kula chakula, ndivyo ambavyo roho inatakiwa kuishi kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo adui anapotokea kwetu, anakuja kutufanya tulitilie mashaka neno la nani? Na wewe utakuwa wakati wote unajua kwamba anapokuja kwenye maisha anakuja kutufanya tutilie mashaka. La sivyo, watu wa Mungu, Yesu ameshinda na shetani hana nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Anafanikiwa tu kwa udanganyifu. Kwa nini? Kwa uongo. Na Biblia inamuita ya kwamba yeye ni baba wa uongo. Anapokuja kwetu kwa namna ya uongo, tunatakiwa tugundue hila zake na udanganyifu wake, na sisi tushike kile Yesu amesema, na sisi tushike kile neno la Mungu limesema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninasema nini? Kwamba Mungu huwa anasimamia kile ambacho amesema, kwamba yeye ametupa dunia. Na nakumbuka tuliangalia maandiko machache, kitabu cha Ufunuo sura ya 11 mstari wa 15, kwamba lakini Bwana Yesu Kristo ameturejeshea mamlaka yetu tuliyopoteza kama kanisa. Na kwa sasa hivi basi sisi tupo tayari katika utawala. Tuliangalia pia Mathayo 28:16 hadi 20, akasema ya kwamba ameshinda, amezipata zile funguo. Kwa hiyo sisi tumerejeshewa mamlaka yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuliona ya kwamba kwa hiyo ili Mungu afanye jambo lazima tuombe. Ili afanye jambo binafsi lazima niombe. Ili afanye jambo kwenye familia yako ni lazima uombe. Ili afanye jambo kwenye kanisa lazima uombe. Ili afanye jambo kwenye taifa ni lazima tuombe. Ni kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Sema ni kuomba. Bwana asifiwe. Wale ambao hawakuwepo tuliangalia maandiko Yohana 14 mstari wa kwanza hadi wa 14, kwa wale wanaopenda kuandika kama mimi. Yohana 15 mstari wa 7, Yohana 16:23, Mathayo 7:7 mpaka 11, Luka 11 mstari wa kwanza hadi 13. Tuliangalia Luka 18 mstari wa kwanza hadi wa 8 kwamba ombeni bila kufanya nini? Bila kukoma. Tuliangalia pia Yakobo 5:17 hadi 18. Hapa tulizungumza kidogo habari za Eliya kwamba alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini aliomba mvua isinyeshe na mvua haikunyesha, na akaomba pia mvua inyeshe na mvua haikufanya nini?
na mvua ikanyesha. Lakini pia Mwanzo 24:10 hadi 27. Kwa hiyo naomba tujue kwamba Mungu hatafanya jambo lolote hapa duniani sisi bila kufanya nini jamani? Bila kuomba. Lakini leo nataka nizungumze tena kidogo kwa habari ya hoja ya pili, au nataka nikumbushe tena hoja nyingine muhimu sana. Maombi yanafanya kutimia kwa neno la Mungu na ahadi zake. Maombi yanafanya kutimia kwa neno la Mungu na ahadi zake. Liko neno la Mungu na ziko ahadi za Mungu katika neno lake. Ili zitimie ni lazima tuombe. Sema ni lazima tuombe. Sema ni lazima tuombe. Ili neno la Mungu litimie, au neno la kinabii litimie, au ahadi zake zitimie, lazima tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kuona neno la Mungu likitimia kwenye maisha yako, ni lazima uombe. Unataka kuona neno la kinabii likitimia kwenye maisha yako, ni lazima uombe. Kwa hiyo basi, maombi yanafanya neno la Mungu na ahadi zake zitimie. Yeremia 1 mstari wa 12 hadi 13. Yeremia 1 mstari wa 12 hadi wa 13. Yeremia 1 mstari wa 12 hadi 13. Neno la Mungu linasemaje? Mungu alikuwa anazungumza na nabii Yeremia, mstari wa 11. Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana Mungu, kwa maana anasema umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Kwa maana ninaliangalia neno langu ili nifanye nini? Nilitimize. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua tunapoomba tunaomba kutimia kwa neno la Mungu, kwa sababu ziko ahadi za Mungu katika Biblia. Liko neno ambalo Mungu anasema na sisi. Ili neno litimie ni lazima tuombe. Ndivyo ambavyo Mungu akamwambia Yeremia, akasema, unaona vema, mimi huwa naliangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati wote ni lazima tuzijue ahadi za Mungu. Ni lazima tutambue kwamba Mungu amesema nini kuhusiana na maisha yetu. Na nikishajua kile Mungu amesema na mimi, basi nitaingia kumsihi Mungu ili aliangalie lile neno alilosema na mimi, ili aweze kufanya nini? Ili aweze kulitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Isaya, Isaya 55 mstari wa 8 hadi wa 11. Isaya 55. Bwana Yesu asifiwe. Sema maombi. Bila maombi Mungu hawezi kulitimiza neno lake. Isaya 55 mstari wa 8 hadi wa 11. Neno la Mungu linasema, maana mawazo yangu sio mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua inyeshavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyeshea ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo itakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Bwana Yesu asifiwe.
Unaona? Anasema neno lake, mawazo yetu na mawazo ya Mungu viko mbali kabisa, viko juu kabisa. Hapa Mungu anasema njia zetu na njia zake viko juu kabisa. Kanalinganisha na theluji na mvua, jinsi ambavyo inafanya kazi kwa mtu anayepanda mbegu. Lakini mimi nataka zaidi ule mstari wa 11. Mungu anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure. Sema neno la Mungu halitarudi bure. Unajua watu wa Mungu, hapo ndipo tunatakiwa tuwe na uhakika na neno la Mungu. Yaani kama kuna kitu ambacho tunatakiwa kuwa na uhakika nacho ni neno la Mungu. Maana Mungu yeye mwenyewe anasema lile neno lake ambalo ameliachilia kwetu, amelituma kwetu, si ndio jamani? Anasema hulituma neno lake ili liwatoe katika maangamizi. Analituma neno lake ili liweze kutuponya. Bwana asifiwe sana. Hilo neno Mungu anasema neno la Mungu haliwezi kumrudia bure. Na ndio maana kisiwepo kitu chochote ambacho mimi na wewe tunatakiwa tukiamini zaidi ya neno la Mungu. Kwa sababu nasema neno la Mungu ni uhakika. Tunasema neno la Mungu ni kweli. Nasema neno la Mungu haliwezi kumrudia nini? Kumrudia. Hapo akasema hivi, haliwezi likarudi bure. Tunajua sisi shida yetu iko pale pale, kwamba tuna shida katika kuliamini neno la Mungu. Anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Wangapi wanaamini kwamba neno hili ambalo tumelisoma limetoka katika kinywa cha Mungu? Kama tunaliamini kwamba hilo neno limetoka katika kinywa cha Mungu, Mungu anasema neno lake halitarudi bure, bali litatimiza mapenzi yangu. Hey, haleluya. Nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikagundua kwamba neno, nikasoma neno moja kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, nikawa nashangaa. Wakasema neno la Mungu likazidi kuwa na nini? Na nguvu. Neno la Mungu likazidi kuwa na nini? Na nguvu. Kwa hiyo maana yake kwamba Mungu anasema lile neno, sema neno, sema neno, sema neno. Ndio maana mimi nasema hivi, wewe hauhitaji kitu chochote. Tunachohitaji ni neno kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Simeona tumeambiwa sasa hivi tusome kile kitabu cha Wafalme wa Pili. Wale wafalme walikuwa wameenda kupigana, wafalme watatu walikwenda kupigana wakakosa maji kwa muda wa siku ngapi? Kwa muda wa siku 7. Wanyama wao wakawa katika hali ya hatari. Yule mfalme yule ambaye alimwasi Mungu akasema kwa kweli tunaangamia. Jamani, tunaangamia. Bwana asifiwe. Lakini akawepo mfalme ambaye alikuwa anamjua Mungu. Akasema, je, hapana nabii katikati yetu? Na mimi nikapenda sana. Kumbe yule nabii alikuwepo katikati yao. Katikati ya jeshi alikuwepo nabii. Wakasema alikuwepo, yuko nabii hapa. Akasema neno la Bwana analo huyo. Katika hali unayoipitia unahitaji neno kutoka kwa Bwana. Katika mapito unayopita wewe unahitaji neno kutoka kwa Bwana. Maana ni nani asemaye neno na likafanyika ikiwa alikutoka katika kinywa cha Bwana? Tunahitaji neno. Unaona kile kitabu cha Maombolezo sura ya 3. Kama umepata Maombolezo sura ya 3 nisomee pale. Lakini wapendwa, somo letu ni maombi. Aliyepata Maombolezo sura ya 3 mstari wa 37 naomba nisomee pale. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 37. Mstari huu mimi ninaupenda sana. Sura ya 3 mstari wa 37. Umesikia hapo eh? Ni nani asemaye neno nalo likafanyika ikiwa Bwana hakufanya nini? Hakuliagiza. Ikiwa Bwana hakuliagiza. Neno ambalo Bwana ameliagiza ndilo hilo neno ambalo litafanyika. Na ndio maana pa Bwana akasema kwa ujasiri katika kitabu cha Isaya ya kwamba sikilizeni, hilo neno langu ambalo mimi nimelituma kwenu ni neno ambalo lazima litatimia. Katika kile ambacho mimi nimelituma Hilo neno halitarudi bure. Hilo neno lazima litimize kile ambacho mimi nimefanya nini? Nimelituma. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima litimize. Mungu anatamka neno jamani. Bwana asifiwe sana. Mungu anatamka neno. Anaposema zaeni, maana ametamka hilo neno haliwezi likarudi bure. Neno hilo lazima litimie. Tunazaa katika kila maeneo. Bwana Yesu asifiwe. Si aliwabariki akasema zaeni mkafanya nini? Mkaongezeke. Jamani, kwani nyinyi mnafikiri neno linalotoka kwa Bwana ni lipi? Ni hilo neno ambalo limeandikwa katika hilo Biblia. Bwana anasema hilo neno lazima litimie. Yule mtumishi wa Mungu akasema analo neno la Bwana huyo. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Bwana lilitamkwa na nabii ya kwamba hamtaona mvua wala hamtaona upepo, bonde hili litajaa maji na jambo hili ni jepesi machoni pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, ni neno tu. Tunachohitaji ni neno la Mungu. Na ndio maana ni vizuri kuja kwenye ibada kila inapoitwa leo. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kuja, unapokuja unakuja kusikia Mungu amesema na nini na wewe. Hata unapokuwepo kwenye maombi kuna kitu nataka kumwambia Mungu afanye. Unakuwa kwenye maombi kwa sababu Mungu husema pia katika nyumba ya Bwana akiwa anawatumia watumishi wa Mungu. Unapokuja mahali hapa unasikia neno la Bwana. Jambo limetatana na wewe. Unaona jambo ni gumu. Mungu anakuambia sikiliza Bwana, hautaona dalili wala hautaona nini, lakini Bwana anakwenda kufanya kwa sababu hilo jambo ni jepesi machoni pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema analo neno la Bwana. Nami nataka nikusisitizie mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu, wewe ambaye umeokoka na Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na unaishi katika nyakati za mwisho tulizo nazo. Wapendwa, tunaishi katika nyakati za mwisho tulizo nazo. Na mimi nataka nikuhakikishie ya kwamba watu watakaosimama ni wale watakaosimama na neno la Mungu, wale watakaolitegemea neno la Mungu. Bwana asifiwe. Wale wanaolitegemea neno la Mungu ndio hao watakaweza kustahimili katika nyakati tulizo nazo. Akasema neno la Bwana analo huyo. Tunahitaji neno la Mungu. Unahitaji neno la Mungu. Na mimi ninahitaji neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nini kinafanya neno la Mungu litimie? Ni maombi. Maombi ndiyo yanafanya neno la Mungu litimie katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ndiyo yanayofanya ahadi za Mungu zitimie kwenye maisha yetu. Hebu nisomee kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 20. Sema maombi. Sema maombi. Maombi yanafanya neno la Mungu litimie. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tusio wavivu kwenye maombi. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 20. Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 20. Hebu nisomee pale kwa haraka. Tuko kwenye maombi, maombi.
Maana ahadi zote za Mungu zilizoko katika yeye ni ndiyo, tena kwa hiyo katika yeye ni amina, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Wakorinto wa pili katika ile sura ya kwanza mstari wa 20 anasema maana ahadi zote za Mungu zilizo katika yeye ni ndio, tena kwa hiyo katika yeye ni amina, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Ukisoma mpaka ule mstari wa 21 anasema basi yeye atufanyaye imara pamoja nanyi katika Kristo na kututia mafuta ni Mungu, naye ndiye aliyetutia muhuri akatupa arabuni ya Roho mioyoni mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio. Sema ahadi zote za Mungu ni ndio. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye nani? Katika Yesu Kristo ni ndio na amina. Maana ahadi ambazo Mungu ameziahidi kwenye maisha yetu, nasema lazima atazitimiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tuna mashaka?
Wakati Biblia inasema ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio na ni amina. Ni amina, maanake ni kweli kwamba Mungu lazima atatimiliza kila ahadi, na pia kuthibitisha ya kwamba atatimiza kila ahadi, akatupa arabuni ya Roho. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana Roho Mtakatifu? Watu hupenda kunyosha sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupa arabuni ya Roho. Hii wanaita sisi kwenye mambo yetu ya nani ya uhasibu na nini tunaita kama ni kama yani tuite kama ni nini? Yani ni kitu ambacho umepewa kuhakikisha kwamba kila ambacho kimesemwa lazima ifanye nini? Kitimie. Ndio maana tukapewa arabuni ya Roho. Hii Roho Mtakatifu amekuja kwetu. Huyo Mungu amemleta ili kuhakikisha kwamba kila ahadi aliyosema kwenye maisha yetu lazima itatimia. Nasema lazima itatimia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe elewa au usielewe, lakini neno la Mungu limesema. Sisi tunaliamini neno la Mungu kwamba kila ahadi ya Mungu katika Yesu Kristo ni ndio na lazima itatimia. Hata kama haijatimia leo, kesho lazima itatimia. Hata kama itachukua mwezi, lakini lazima itatimia. Hata kama itachukua miaka 25 kama ilivyokuwa Sarai, lakini lazima itatimia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu alisema na Ibrahimu. Unaona? Akamwambia Ibrahimu, wewe utazaa mtoto kupitia Sarai. Lakini na sasa hataitwa Sarai, ataitwa Sara. Na wewe hutaitwa Abram, utaitwa Ibrahimu. Na mimi kutoka kwenye viuno vyako atazaliwa mtoto. Biblia inasema Ibrahimu alianguka chini akiwa anasujudu anacheka. Ni kama vile ambiwa Mama Chibaya hapa kwamba utakuwa bilionea. Lazima ataanguka chini, ataanza kufanya nini? Ataanza kucheka kwamba inawezekana kweli mimi nikawa bilionea. Ndivyo Ibrahimu alivyoanguka. Yaani alianguka kama vile anasujudu, alafu akaanza kucheka, wewe Mungu wewe. Wewe Mungu si una matani wewe. Mimi mwenyewe yani mbabu namna hii nimeshakoma katika desturi ya vijana, na mke wangu huyu Sara kwanza alikuwa tasa, alivyokuwa binti mdogo alikuwa hafanyi nini? Alikuwa hazai. Sasa hivi sasa ubinti mdogo, yani mwanamwali kujumlisha na utasa, sasa ni mkongwe. Ah, Mungu wewe una matani. Unajua kuna mambo ambayo Mungu anasema na sisi, yani unacheka wewe mwenyewe. Unasema kweli Mungu inawezekana. Nataka nikwambie wewe haukuwa wa kwanza. Hata Ibrahimu alicheka, lakini ahadi za Mungu ni amina na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inasema Sara akapewa uwezo wa kubeba mimba kwa sababu alimwamini yeye aliahidi ya kwamba ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumza kwamba maombi yanafanya ahadi ya Mungu itimie kwenye maisha yetu. Wecha maana umekuja umesikia neno la Mungu. Wewe unasikia neno la Mungu, jamani hapo watainuliwa mabilioni. Amen. Hapo jamani watainuliwa watu wakubwa. Amen. Hapo unakwenda kukaa tu. Nenda kalifuatilie neno la Mungu kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda kalifuatilie neno, tulifuatilie neno la unabii kwa nini? Kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maombi ndiyo yanalifanya neno la Mungu, neno la unabii na ahadi zote za Mungu ziweze kutimia katika maisha yetu. Jamani, iwe tu Mungu amesema. Mimi kwenye maisha yangu huwa ninatafuta tukusikia Mungu amesema nini na mimi. Yaani Mungu akishasema najua nimepona. Mungu akishasema, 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 akishasema ujue umefanya nini? Umepona. Madamu liweko neno ambalo umelisikia Mungu amesema na nini? Amesema na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninao mstari ambao ni tangu ninasoma nimeusimamia pamoja na familia yangu. Huo mstari uko kwenye kitabu Mungu alisema na mimi. Kitabu cha Waefeso sura ya 3 katika ule mstari wa 20. Anasema atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tunayoyaomba au kuyawaza, kwa kadiri ya ile nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Kwa hiyo nikajua kwamba Mungu atafanya mambo ya ajabu kwenye maisha yangu, kwamba mahali popote Mungu amenipa ahadi ya kufanya mambo ya ajabu, najua ya kwamba ninaomba, lakini Mungu atafanya zaidi ya yale ninayoyaomba. Bwana Yesu asifiwe. Na kipindi hicho nasoma nilimuona Mungu alinivusha kwa namna ya ajabu kabisa. Mahali ambapo wengine walishindwa, lakini mimi nilipita. Ni kwa sababu ya nguvu ya nani? Ya nguvu ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Na hata wakati binti yangu wa kwanza anaanza kusoma masomo ya udaktari, kwake yalikuwa akaona kwamba ni magumu. Akasema masomo ni magumu. Alikuwa anasoma pale, masomo ni magumu. Nikamwambia mstari wa maombi wa kusimamia kama familia ni Efeso 3:20. Huo mstari utakuvusha. Utasoma miaka 5 na utamaliza udaktari. Mstari huu useme asubuhi, mstari huu useme mchana, mstari huu useme jioni. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akamsaidia, hakuwahi kurudia mitihani, alivuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alivuka akiwa ameshikilia neno la nani? La Mungu. Haleluya. Kama vile wana wa Israeli walivuka katika ule mto Jordan wakiwa wamebeba sanduku la agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Alivuka akiwa amelishikilia neno la nani? Amelishikilia neno la Mungu. Na wakati binti yangu wa pili anasoma somo yake ya sheria, bado nilimwambia kwamba mstari wa kusimamia ni huu, Efeso 3:20. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atafanya mambo ya ajabu. Akamaliza miaka 4. Hata wakati anakwenda kwenye shule ya sheria Dar es Salaam, ni kama vile alitaka kukata tamaa kwa sababu ya mambo yalivyokuwa magumu pale. Akasema, mama, nasoma na walimu wangu, tunasoma na mahakimu, masomo ya kusoma miaka 3 wanayasoma kwa muda wa miezi 6. Nikasema mimi sijui kitu chochote zaidi ya kwamba utaapishwa kama wakili msomi, tena si kwa kurudia mitihani, kwa sababu iko nguvu inayotenda kazi tokea ndani yetu. Hiyo inafanya njia mahali pasipo na njia. Hii inatoa majibu kwenye mambo magumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, sisi tumemuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Alivyosimama na alivyompa neno la imani, ndivyo ambavyo Mungu amemfanyia. Na tarehe 6 mwezi wa 7 anaapishwa kama wakili msomi. Maombi ndiyo yanafanya neno la Mungu linafanya nini? Linatimia. Ikiwa Mungu akakupa neno, lifuatilie. Kwa nini jamani? Kwa maombi. Jamani, mimi nimesoma mistari hii ili watu tujue kwamba Mungu anaposema amesema. Yeye si mwanadamu hata aseme uongo. Wanadamu ni vigeugeu, lakini Mungu sio kigeugeu. Mungu akisema amefanya nini? Amesema, amesema. Hagairi. Mtu anaweza kukuahidi nitakupa milioni 1, lakini akilala asubuhi anasema hamna. Mimi huyu sifanye nini? Anafanya nini? Anagairi, hakupi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu siku zote ili kaweze kulitimiza neno lake ni lazima tulifuatilie. Kwa nini jamani? Kwa maombi. Nataka tuone pale kitabu cha Ibrania. Kitabu cha Ibrania. Mungu ni mwaminifu kwa neno lake na kwa ahadi zake. Waibrania sura ya 6. Waibrania sura ya 6. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake na kwa neno lake. Ibrania sura ya 6, unaweza ukasoma kuanzia ule mstari wa 13 mpaka mstari wa 19. Tusome hapo. Anasema, kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe, Mungu akambariki na alikuwa mkubwa kuliko yeye. Kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe, wa kumwapa, aliapa kwa nafsi yake. Mungu aliapa kwa nafsi yake akisema, hakika yangu kukubariki nitakubariki na kukuongeza nitakuongeza. Na hivyo kwa uvumilivu akaipata ile nini? Kila ahadi. Maana mwanadamu huapa kwa yeye aliye mkuu kuliko wao, na kwao ukomo wa mashindano yote ya maneno ni kiapo kwa kuthibitisha. Katika neno hili Mungu akitaka kuwaonyesha zaidi sana warithio ile ahadi, Jinsi mashauri yake yasivyoweza kubadilika, alitia kiapo katikati. Bwana Yesu asifiwe. Ili kwa vitu viwili visivyoweza kubadilika, ambavyo katika hivyo Mungu hawezi kusema uongo, tupate faraja iliyo imara sisi tuliomkimbilia kuyashika matumaini yake yawekwayo mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi hizi Biblia zetu tunasomaga jamani, eh? Unaona, eh? Mstari wa 18 anasema ili kwa vitu viwili visivyoweza kubadilika, ambavyo katika hivyo Mungu hawezi kusema uongo. Sema Mungu hawezi kusema uongo. Mungu hawezi kusema uongo. Mungu wala sio kigeugeu. Unaona? Anasema vitu viwili visivyoweza kubadilika, ambavyo katika hivyo Mungu hawezi kusema uongo, tupate faraja iliyo imara sisi tuliokimbilia kushika matumaini yale yaliyowekwa mbele yetu. Unaona? Sisi hapa ili tuweze kutiwa nguvu, tunatakiwa tujue kwamba Mungu hafanyi nini? Mungu hasemi uongo. Tunasema Mungu hasemi uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu katika kile kitabu cha Rumi 4, sema maombi. Ili neno la Mungu, yaani unarudia, ili neno la Mungu, ili ahadi zake zitimie, ni lazima tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Rumi 4. Rumi 4. Tuangalie Rumi 4 kuanzia ule mstari wa 20. Ninazungumza kuhusu maombi. Rumi 4 kuanzia mstari ule wa 20. Anasema nini? Anazungumza hapa habari za Ibrahimu. Lakini akiona, huyo ni Ibrahimu. Anasema lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyo ya ahidi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini. Akiona ahadi ya Mungu, Ibrahimu hakusita kwa kutokufanya nini? Kwa kutokuamini. Na unajua Biblia hapa inasema mstari wa 18, Ibrahimu alitarajia yasiyoweza kutarajiwa. Alitarajia yasiyoweza kutarajiwa. Mstari wa 18 anasema naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa ndivyo itakavyokuwa. Mstari wa 19, yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiria hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, na hali ya kufa kwa tumbo la Sara. Mstari wa 20, lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, unaiona ahadi ya Mungu. Biblia inasema Ibrahimu, kama nilivyotangulia kusema hapo awali, tumbo la mke wake lilikuwa limeshakufa na yeye alikuwa ni mzee wa miaka 100, lakini aliona ahadi ya Mungu, na alipoiona ahadi ya Mungu akawa anamshangilia Mungu kama Mungu ameniambia mimi nitazaa, pamoja na umri wa miaka 100, pamoja na ukongwe wa mke wangu, lakini Mungu amesema tutazaa, tutapata mtoto, tutapata mtoto. Nikakumbuka mchungaji akazungumza kwamba kwa habari ya kile kisima unatakiwa kukiimbia kile kisima kwamba bubujika e kisima. Kwa hiyo akawa anamtukuza. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Akawa anamtukuza Mungu akiangalia ile ahadi, akiangalia lile neno ambalo Mungu alisema naye. Akasema, tazama mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna neno gumu linalonishinda. Wewe Sara unacheka kwamba mimi nitazaa mtoto, lakini mimi Mungu nasema utazaa mtoto. Maadamu ni mimi Mungu nimefanya nini? Nimesema. Lakini hapo unaona Ibrahimu akawa anamtukuza nani? Anamtukuza Mungu. Watu wa Mungu, ni mara ngapi unamtukuza Mungu kwa neno lake? Yaani hata kama bado hujapata. Maana Sara alisubiri kwa muda wa miaka 25. Maana na Ibrahimu alisubiri kwa muda wa miaka 25. Lakini akaendelea kumtukuza Mungu. Na Biblia imekiri ya kwamba Ibrahimu alitarajiwa yasiyotarajiwa. Yaani alitarajia yasiyotarajiwa, lakini alisimama vile vile kwa sababu alimwamini ya kwamba yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Na mimi nataka kusema na wanafamilia wa Chemichemi za Uzima, nataka kusema na kanisa ya kwamba yeye ambaye amesema na sisi neno lake ni mwaminifu. Yeye ambaye amesema na wewe ni mwaminifu. Hata kama haujaona, endelea kumtukuza Bwana. Hata kama haujaona, endelea kufuatilia kwa maombi. Maana unamwamini Mungu, tunamwamini Mungu kwamba yeye Mungu amesema, na akisema lazima atimize. Na mwandishi wa Ibrania anasema yeye si mwanadamu hata aseme uongo, na anapotoa ahadi zake anaapa kwa nafsi yake. Alipozungumza na Ibrahimu aliapa kwa nafsi yake, kwa sababu hapakuwa na mkubwa juu yake. Maana huo unavyo Bwana Yesu asifiwe. Mimi namkumbuka marehemu baba yangu, alikuwa anaapa kwa majina ya dada zake wote. Anapozungumza kitu kama unabisha, utamsikia anaapa kwa jina la dada zake nini wote, anamtaja wa kwanza, anamtaja wa pili, anamtaja wa tatu. Lakini kwa sababu Mungu hakuwa na mkubwa zaidi yake, aliapa kwa nafsi yake. Sikiliza nikwambie kanisa, Mungu ameapa kwa nafsi yake kutimiza kila ahadi kwenye maisha yako. Maana Yesu asifiwe. Ameapa kwa nafsi yake kama alivyoapa kwa Ibrahimu. Ibrahimu alitarajia yasiyoweza kutarajiwa jamani, lakini Mungu alifanya. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nataka nikwambie mtu wa Mungu, usife moyo. Lifuatilia ahadi za Mungu kwenye maisha yako. Endelea kuzifuatilia kwa maombi, lakini ongeza na kumtukuza Bwana. Yaani ongeza na kumuinua Mungu. Anza kufurahia. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba najua Mungu ni mwaminifu, lazima atatimiza ahadi zake. Amesema mimi nitazaa, manake nitazaa. Amesema mimi nitafanikiwa, manake nitafanikiwa. Amesema mimi nitabarikiwa, manake nitabarikiwa. Amesema mimi nitaponywa, manake nitatembea katika uzima na afya njema. Wapendwa, ahadi za Mungu ni kweli. Maana Yesu asifiwe sana. Kila ambacho Mungu amesema na sisi, hebu tukifanya. Nikaona kitu hapa kizuri, nikasema jamani, Ibrahimu akajumlisha na kufanya nini? Na kumsifu Mungu. Anasema bali mstari wa 20, lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza nani? Akimtukuza Mungu. Kwa hiyo Ibrahimu alikuwa anamtukuza Mungu wake akiwa anamsubiri Isaka. Kama Mungu amesema mimi nitazaa, nitazaa. Angesema mwanadamu ningejua kwamba huyo ni mwongo, anaweza akafanya nini akabadilisha. Lakini maadamu ni Mungu amesema, mimi najua Mungu ni nini? Ni mwaminifu. Kwa hiyo Mungu akafanya. Mungu alifanya, hakufanya? Mungu alifanya. Kwa hiyo mimi nataka kusema hivi, wana wa Mungu, ya kwamba maombi yanafanya Mungu aweze kulitimiza neno lake na ahadi nini? Ahadi zake. Lakini nataka tena turudie habari za huyo mtu anaitwa mtumishi wa Mungu kutoka kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Tuone hapo. Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Nimependa sana kwamba huyo mtu nilizungumza tena siku ile, nikasema huyo mtumishi wa Mungu, Mungu alisema naye. Na hii itaendelea kutufundisha. Hii itaendelea kutufundisha na kutuendelea kutuelimisha, tuendelee kujua kwa neno la Bwana ya kwamba siku zote Mungu huwa analiangalia neno lake alitimize, lakini tunatakiwa kulifuatilia. Kwa nini? Kwa maombi. Huyu mtumishi wa Mungu anaitwa Eliya. Na ni vizuri kwa sababu hatuwezi kusoma maandiko hayo yote. Utasoma kitabu cha Wafalme katika ile sura ya 18 mstari wa kwanza hadi mstari wa mwisho wa 46. Kitabu kile cha Wafalme sura ya kwanza. Biblia inasema, nitasoma kwanza huyu mstari mmoja. Anasema, ikawa baada ya siku nyingi neno la Bwana likamjia Eliya. Neno la Bwana likamjia Eliya. Lakini naomba tusome pia kitabu hicho cha Wafalme sura ya 17 kwanza tuone. Wafalme, ni vizuri ukasoma pia sura ya 17. Tusome kwanza kuanzia ile sura ya 17. Anasema, basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Tunaona? Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni nani? Ni Eliya Mtishbi. Alimwambia Ahabu ya kwamba kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua kwa muda wa mpaka kwa neno nini? Kwa neno lake. Bwana asifiwe sana. Nataka mtu wa Mungu uone Eliya alitoa wapi ujasiri wa kumwambia mfalme kwamba mvua haitanyesha mpaka kwa neno langu. Aliupata wapi ujasiri? Maana Biblia inasema alikuwa mwanadamu kama sisi. Aliomba mvua isinyeshe na mvua haikunyesha. Jamani, mvua Eliya Mtishbi aliomba sawasawa na neno la Mungu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 23:24. Nikasema hivi, tunajua tunapoomba tunaomba sawasawa na neno la nani? La Mungu. Na tunapoomba tunamwomba Mungu atimize neno lake. 23:24. Na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba, na nchi iliyo chini yako itakuwa chuma. Mstari wa 24. Bwana atafanya mvua ya nchi yako iwe vumbi, na mchanga itakujilia juu yako kutoka mbinguni hata uangamie. Umeona neno la Bwana hilo, si ndio jamani eh? Bwana aliwaambia wana wa Israeli. Mstari wa 15 anasema, lakini itakuwa usiposikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizaje hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Umeona hapa jamani eh? Biblia yako inatazama vizuri hapa. Nimesema 28, 23 na 24. Yaani sura ya 28 mstari wa 23 na 24. Bwana Yesu asifiwe. Ni Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 23 na 24. Bwana Yesu asifiwe. Fuatilia vizuri kwenye Biblia yako. Haleluya. Unaona? Mungu akasema kama hutaisikiza sauti ya Bwana Mungu wako na kuangalia kuyafanya maagizo yake yote, hizo laana zote zitakujilia na kufanya nini? Na kukupata. Na moja kati ya matamko ambayo Mungu alitamka ya kwamba mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa nini? Shaba. Na nchi iliyo chini yako itakuwa nini jamani? Chuma. Na mvua yako itakuwa ni mchanga wa nini? Itakuwa mavumbi na mchanga. Kwa hiyo Eliya alipoenda mbele za Bwana, nasema hivi, maombi yanafanya neno la Mungu, ahadi za Mungu zitimie. Kwa hiyo Eliya alipoenda mbele za Bwana, alikwenda akilinyanyua neno la Mungu mwenyewe, akimwambia Mungu, ulisema watu hao wakikuasi utaachilia hiyo laana, hapata kuwa na mvua. Mungu umesema.
Na Mungu akarudi kwenye neno lake katika Kumbukumbu la Torati. Akasema, na sio Kumbukumbu la Torati tu. Hilo neno liko pia kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi. Aliyopata Mambo ya Walawi 26 mstari wa 18 na 19 anisomee. Kitabu cha Mambo ya Walawi. Nazungumza maombi yanafanya neno la Mungu na ahadi zake zitimie. Nisomee kitabu cha Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi. Maombi yanafanya kutimia kwa neno la Mungu na ahadi zake. Neno hili limezungumzwa katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 28, 23 na 24. Nisomee kitabu cha Mambo ya Walawi aliyepata. Mambo ya Walawi. Hakuna aliyepata jamani. Walawi. Kitabu cha Mambo ya Walawi katika ile sura ya 26, 18 na 19. Mambo ya Walawi 26, 18 na 19. Nisomee hapo tuone Walawi inasema nini. Haleluya. Kitabu cha Walawi sura ya 26. Soma pale.
Tena ikiwa baada ya hayo hamtaki kunisikiza, ndipo nitakapowaadhibu zaidi mara saba kwa ajili ya dhambi zenu. Nami nitakivunja kiburi cha uwezo wenu, nami nitazifanya mbingu zenu kuwa kama chuma,
Ndio. Mmesikia hapo jamani eh?
na nchi yenu kuwa kama shaba.
Ndio.
Na nguvu zenu nitazitumia bure, kwa kuwa nchi yenu haitazaa mazao yake, wala miti ya nchi haitazaa matunda yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nami ikiwa mwaenenda kinyume changu wala hamtaki kunisikiza, nitaleta mapigo mara saba zaidi juu yenu, kama dhambi zenu zilivyo.
Ndio.
Nami nitaleta wanyama wakali kati yenu, ambao watawanyang'anya watoto wenu na kuwaharibu.
Ni 18 na 19. Tumesoma hapo eh? Anasema ikiwa baada ya hayo hamtaki kusikiza, ndipo nitawaadhibu zaidi mara 7 kwa ajili ya dhambi zenu. Umeona jamani eh? Ndio. Nami nitavunja kiburi cha uwezo wenu, nami nitazifanya mbingu zenu kuwa kama nini? Chuma, na nchi yenu kuwa kama nini? Shaba. Kwa hiyo hii Mungu alitamka. Mimi nataka uelewe hapa kwamba ni neno la nani? La Mungu. Ni tamko kutoka kwa nani jamani? Kwa hiyo Eliya alipokwenda kwenye maombi alikwenda kuomba sawasawa na neno la nani? Kwamba mvua haitanyesha mpaka kwa neno nini? Mpaka kwa neno langu. Kwa sababu wewe Mungu ulisema mwenyewe kwamba watu hao watakapotenda dhambi hakutakuwa na mvua. Na ndiyo maana Mungu akaliangalia neno lake kama alivyosema kwamba mimi ninaliangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Na Mungu akatimiza neno lake. Hapakuwa na mvua kwa muda wa miaka 3 na nini? Na nusu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ile nikasema Mungu ni Mungu wa rehema. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia Eliya, nenda kajionyeshe kwa Ahabu, maana mimi ninataka kunyesha nini? Nataka kunyesha mvua. Ukisoma katika ile kitabu hicho cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18, ikabidi Eliya akajionyeshe kwa Ahabu, lakini alikwenda wapi? Mlimani. Nataka hii iwe changamoto kwetu kwamba ikiwa Mungu amesema neno, ili neno litimie lazima tulifuatilie kwa maombi. Yaani Eliya angeweza kusema Mungu amesema, na hapo Mungu kabisa alisema naye. Mungu amesema. Wengine wengi tumepoteza. Tumepoteza unabii ambao tumenenewa juu yetu. Tumepoteza neno ambalo tumenenewa juu yetu. Neno la ahadi ya Mungu katika Biblia. Tunalisoma, tunasubiri litimie. Lazima hilo neno litimie, lifuatilie kwa maombi. Aliomba mara 7 na ndipo lile neno ambalo Mungu alilisema likatimia. Mvua ikafanya nini? Mvua ikanyesha. Tunataka kusema hivi, maombi yanamfanya Mungu atimize neno lake na ahadi zake. Maombi ndiyo yanafanya neno la unabii litimie kwenye maisha yako. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, yani jitie nguvu, tujitie nguvu katika kuomba. Tusiseme jamani, Mungu huyu mbona amesema na mimi 1 2 3 na wala hajatimiza.
Nataka nikwambie Mungu ni mwaminifu. Fuatilia neno la Mungu, fuatilia ahadi za Mungu kwa maombi. Hebu wakati tunamalizia tuangalie Zaburi mbili. Napenda hizo Zaburi mbili. Zaburi ya 34 mstari wa 17. Haleluya. Watu wa Mungu, ikiwa tutaamua kuomba, tutamuona Mungu kwa namna ya pekee sana. Zaburi ya 34 mstari wa 17. Anasema walimlilia naye Bwana akasikia, akawaponya na tabu zao zote. Zaburi ya 91 mstari wa 15. Mungu wetu ni mwaminifu. Tunaposogea mbele zake kwa maombi, yeye Mungu ni mwaminifu. Anasema utaniita nami nitamwitikia, nitakuwa pamoja naye tabuni, nitamuokoa na kumtukuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka ahadi za Mungu zitimie kwenye maisha yako, omba na uombe mpaka uone ahadi za Mungu zinatimia. Na Mungu hapa amesema kwa neno lake ya kwamba hata kama unapita kwenye magumu, yeye anasema utaniita nami nitamwitikia, hata kama nitakuwa pamoja naye tabuni. Yani hata kama utakuwa umepita kwenye magumu, hata kama utapita kwenye changamoto, anasema yeye atamuokoa na kumtukuza. Lakini anasema uniite. Na ndipo anasema katika kile kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 3, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyofanya nini, usiyoyajua. Lakini hivi leo mimi nilitaka tu nikupe msitizo ya kwamba ili ahadi ya Mungu itimie katika maisha yako, ahadi ya Mungu ya uponyaji. Kutoka 15:26 inazungumza kwamba Mungu ni Mungu anayetuponya. Anasema ya kwamba nitakuponya. Kutoka 23:25 mpaka 26 anasema nitakuondolea ugonjwa katikati yako. Kumbukumbu la Torati 7:14-15 anasema pia ya kwamba nitakuponya. Anasema hapata kuwepo tasa katikati yenu. Ziko ahadi nyingi za Mungu, lakini ili ahadi hizi zitimie ni lazima tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Sema ni lazima tuombe. Sema maombi yanafanya kutimia kwa neno la Mungu na ahadi zake. Wangapi wamenielewa? Wapendwa, katika nyakati za mwisho tulizo nazo ni lazima tuombe ili Mungu wetu aonekane. Natamani Mungu wetu aonekane. Natamani neno la Mungu lithibitike katika nyakati tulizo nazo. Lakini litathibitikaje? Ni kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tusimame, wana wa Mungu. Nini utaomba katika jioni ya leo kwa dakika 2-3 kabla tujaahirisha? Wewe muombe Mungu kwamba Bwana, weka hali ya maombi ndani yangu. Weka hali ya maombi. Nimekupa ushuhuda wa huyo mtu ambaye anasema maombi ni kama kupumua. Usipopumua basi unaweza kupoteza maisha. Ninaomba asogea mbele za Bwana. Wewe unajua maisha yako ya maombi.